Mheshimiwa Mashua, mbunge wetu wa Kiambu Town, Modo wa Kangangi.
Yeah. Asante sana ML. Your Excellency, wabunge wenzangu, watu ya Kiambu, muriega? Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Your Excellency, unajua mimi ni mbunge wa Kiambu. Kwa hivyo hawa MPs wote wako hapa na governor wako chini yangu. Kwa sababu governor, unajua ofisi yake iko Kiambu. Kuna mambo mengine hawezi fanya bila kuniongelesha. Kwa hivyo mimi nina furaha sana kuja hapa na nikasema Bwana Excellency, nikasema asante sana kwa kukuita hii forum. Nashukuru sana na najua tutafanya tena na tena. Kwa hivyo watu yangu wameongea, lakini kuna kitu ningependa kuongea zaidi. Alipokuja hapa waliongea mambo, hawakuongea mambo ya barabara. Na barabara kama mnavyosikia wabunge wengine wakisema ndio kitu muhimu sana. Ningependa Your Excellency kukuambia kuna barabara kadhaa huko Kiambu ambazo zinajengwa, lakini zinajengwa only half a kilometer. Na ningeomba hizo barabara zote zimalizwe. Barabara kama ya Gishosho Ndumberi imejengwa only 500 meters. Na tungeomba hiyo barabara imalizwe kutoka Gishosho iingie Ndumberi. Barabara ya Ruthiruini kwenda mpaka Ndumberi, Your Excellency, tungeomba pia hiyo barabara imalizike. Barabara ya Thindigua kwenda Windsor, hiyo barabara imejengwa kilomita 1, iko kilomita ingine 4 inangoja ndio imalizike. Barabara ya Kagongo tungependa sana Your Excellency hiyo barabara tuwekewe lami. Vile vile Your Excellency, hapo Kiambu tuko na shida ya mashule. Kiambu Primary iko na wanafunzi 3,000. Na tungeomba Kirigiti tujengewe primary school, kwa sababu shule, Your Excellency, class moja iko na wanafunzi 80. Tungeomba tujengewe hapo Kirigiti, ndio hiyo congestion ambayo iko pale Kiambu Primary tuweze kuimaliza. Vile vile Your Excellency, tuko na shule ambaye Alice Wahome alikuwa anahusika naye huko Thindigua. I mean Alice Ng'ang'a. Na hiyo shule, Your Excellency, iko na only 1,000 students wako pale katika only 1 acre. Your Excellency, tunaomba hapo neighbor tuko na plot ambayo tungependa tununuliwe na serikali ndio tuanze kujenga hiyo shule, kuexpand hiyo shule ya Thindigua Primary. Ya mwisho ni mambo ya maji. Ruiru 2 pale Kiambu tuko na shida ya maji, na tukishirikiana na Kawanjiku na mimi tunaomba Your Excellency tumaliziwe hiyo Ruiru 2. Kwa hiyo machache nashukuru, na watu ya Kiambu ningependa msimame muonekane. Wale watu yangu wanajua sisi hatuongei sana, sisi tunafanya maendeleo. Na hii wakati si wakati ya kuongea sana, ni wakati wa maendeleo. Na mkikuja Kiambu mtashtuka kuona ile maendeleo iko huko. Kwa hivyo sisi tunaomba Mungu atuongoze, watu wa Kiambu mubarikiwe na Mungu. Na ikikuja 2027 watu wetu wataangalia ile kazi tumefanya na watashangaa. Na kwa hiyo machache nashukuru na Mungu awabariki.
Asante, asante. Asante, tupige mheshimiwa makofi. Nikimkaribisha mbunge wetu wa Lari, Mheshimiwa Mburu Wa Kahangara.
Your Excellency, the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, our Leader of Majority, wabunge wenzangu, MCAs, viongozi wote, wananchi wa Kiambu, hamjambo? Simunisalimie hivi tena, nisalimieni, nisalimieni, naona kama tumelala kidogo.